Elimu aliyoifundisha akaieneza. Kwa vyovyote, elimu inayomjua Mungu ndio ya kwanza, namba moja. Mtu akaifundisha ikaeleweka, akaieneza. Lakini kuna elimu pia zinazotufaa hapa hapa duniani zikatoa manufaa kwa watu, hazikukatazwa bali zinatakiwa. Mtu yote aliyeifundisha akaieneza, akaifanya elimu yake ina manufaa kwa watu, wakafaidika duniani kwao na wengine kwa imani zao itawafaa mpaka akhera. Huyu mtu ameingia kwenye kundi, ni katika watu ambao wamefanya mema yao yatakayowakuta baada ya kufa kwao. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wa waladan salihan taraka, mtoto mwema aliyemwacha duniani. Kwa vyovyote mtoto huyu kila atakachokifanya baba ana hesabu yake itamfuata kule akhera baada ya kufa kwake. Wa mushafan waratha, msahafu aliorithisha. Mtu amerithisha msahafu, asingemrithisha mtu msahafu ila ni kwamba alikuwa anaujua thamani yake akiufanyia kazi. Au masjidan banahu, au msikiti aliyoujenga, atakuta katika mema yake yamemfuata siku ya Kiyama kwenye malipo. Au baitan libni sabili banahu, au nyumba ambayo imewasitiri wageni walioharibikiwa. Wakifika wameharibikiwa, pana nyumba ya wageni aliyoijenga yeye. Mtu aliyeharibikiwa anakwenda kusema, basi anapata pahali pa kujihifadhi kwa siku hiyo mpaka aondoke kwenda zake kwao. Au nahran ajrahu, au mto aliyoutengenezea mapito, yakawa mapito yale watu wanaweza wakafaidika nayo. Mto ulikuwa unajipitia tu unakwenda, yeye akautengenezea mapito, watu mapito yale wanashughulikia kwenye kilimo chao na kufaidika na mto huo. Au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mauti, au sadaka aliyoitoa wakati akiwa na afya yake yuko hai, hii sadaka itakuja kumkuta nayo kipindi cha kufa kwake, anakwenda kukutana na mambo mazuri kabisa kwa kile alichokifanya yeye. Amekwisha sahau, anakuja kuona kuna vitu vinamfikia. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza vitu hapa, ukiviangalia vyote vya maendeleo vyote vinaisaidia dunia kabla ya akhera. Huyu mtu amevifanya, wanafaidika watu kabla ya kufa kwao. Kwenye riwaya nyingine kulitajwa na mti aliyoupanda, mti ameupanda yeye ameshakufa, kwa faida za watu walioko, ndege, wanyama, wadudu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo mkubwa sana. Hebu tufaidike nao mwongozo. Lakini nani watafaidika nao? Ni watu waliotambua sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wakaishi nazo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua katika Suratul Kahfi aya 46, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya maisha haya ya dunia. Na ikishatajwa mapambo ya maisha ya dunia, manake mapambo huwa yana muda tu kwenye dunia, na kitu kilichoko mbele kinaashiria kabisa kwamba ni muda. Akasema walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, yale mema yatakayobaki mbele ya Bwana wako hayo ni bora kwa malipo na ni bora kwa kutegemewa. Kwa hiyo moja kwa moja imecancel maisha ya dunia na mali na watoto, kumbe si vyenye kubaki, ni mapambo ya muda mfupi. Vyenye kubaki mbele ya Bwana wako hivyo ni bora sana kwa malipo na kwa kutegemewa. Hivi vingine si vya kutegemewa hapa, ni vya kukusaidia tu, liwe ni shamba la kwenda kuvuna akhera. Ndugu zangu, wanazuoni wakaangalia akili za watu wakawakusanyia baqiyatu salihatu kwa vitu kidogo, lakini vikubwa sana. Baadhi ya wanazuoni wakatuambia kwa mukhtasar, baqiyatu salihatu imekusanya swala tano, imekusanya na maneno haya matano. Swala tano, alafu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Swala tano na maneno haya ndio vitu bora vyenye kubaki mbele ya Bwana wako kwa malipo na vya kutegemea. Subhanallah, yani maneno haya matano tu, matano. Swala tano hazina kificho, hazihitaji elimu kubwa. Swala tano zikiswaliwa vilivyo, ndio kila kitu, ndio dira ya mtu katika dunia. Mpaka Mtume akaisema kwamba kinachotutenganisha sisi na wasiokuwa waumini, wale makafiri au washirikina, ni swala. Mwenye kuiacha hiyo manake hamna kitu, huyo manake moja kwa moja sifa ya muumini haipo. Swala iko hivyo, ikiswaliwa vilivyo, sifa yake tanha anil fahshai wal munkar, inakataza machafu na kila ambalo akili iliyo salama inakataa. Kwa hiyo swala tano zikiswaliwa vilivyo ni dira ya kumuongoza mtu sawa sawa. Na ndio maana mtu akifanya vitu vya ovyo ovyo sana huwa tunauliza anaswali, lakini nikiambiwa anaswali huwa tunastuka kidogo. Swala tano inakuwaje yuko hivi? Maanake swala zake hazijaswaliwa vilivyo. Haya, twende kwenye maneno haya, subhanallah walhamdulillah. Subhanallah, kama mtu atakuwa anaisema na anajua anachokisema, Subhanallah manake sifa zilizokamili ni za Allah. Umemsifu Allah kwa sifa zake zilizokamili, maanake ukiyajua majina yake ukayaangalia majina yake, kila jina la sifa yake iko kamili, sifa nyingine zote za viumbe ni pungufu. Walhamdulillah, na Allah ndiye anayestahili sifa. Walahu alhamdu fi samawati wal ardh, sifa njema zote ni zake Allah mbinguni na ardhini. Maanake kama vile unaambiwa umebakia wewe tu kumsifu, kama hujataka ni wewe ulipata hasara, lakini Allah anasifiwa kwa sifa njema zimejaa tele, zinaonekana kila pahali. Umebaki ulimi wako nao utamsifu. Ukitambua hilo, maanake moja kwa moja tayari utakuwa mzuri tu katika dunia na akhera. Hayo yatakuwa unayafanya yote ni baqiyatu salihat. Wala ilaha illa Allah wallahu akbar. La ilaha illa Allah, hapana anayestahili kuabudiwa ila Allah. Ukiwa umelitambua hilo, maanake hutomshirikisha, maanake kila utakalolifanya kwako ni lenye kubaki akhera. Wallahu akbar, Allah ni mkubwa. Ukijua Allah ni mkubwa, wewe utafanya ukubwa gani kwa viumbe? Ukishajua kwamba Allah ndiye mkubwa kuliko chochote, kibri chako kwa viumbe kitakuwa cha nini? Kibri mpaka kwa wanyama cha nini? Wakati Allah ndio akbaru minka, ni mkubwa kuliko wewe. Kibri kwa mke wako kitakuwa cha nini? Kibri kwa mwanamke kumfanyia mumewe cha nini? Kibri kwa wadogo cha nini? Arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala. Mtume anasema wenye huruma kwa wale wadogo zao, Allah mwingi wa huruma atawahurumia. Akaagiza irhamu man fil ardi, wahurumieni walioko katika ardhi, yarhamukum man fis samaa, atakuhurumieni Allah aliyoko mbinguni. Kwa hiyo ukifahamu hivyo Allahu akbar, huwezi kuwa na jeuri, kila utakachokifanya kitakuwa ni chenye kubaki akhera, kwa sababu umejua hiyo Allahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, na hapana ujanja wa lolote wala nguvu za kufanyia chochote ila vitu hivyo uvipate kwa Allah aliye wa juu na aliye mkubwa. Ukifahamu hivyo, huna ujanja wako ila upate kwa Allah, huna nguvu zako ila upate kwa Allah. Basi wewe kila utakachokifanya utakifanya kitabaki akhera, huwezi kufanya vitu vya ovyo ovyo. Ndugu zangu, baada ya uzindushi huu, Allah kwa mapenzi yake kwenye aya tuliyoisoma ya Suratul Kahfi hii, kabla aya hii Allah amezungumza karakta mbili, kuna shakhsia mbili amezizungumza kabla ya kufikia aya hii. Kwenye aya ya 32 akazungumza watu wawili. Nimekutajia aya urudie mwenyewe kwenye Suratul Kahfi, kwa sababu tutakapofikia hapa muda hautoshi kuchambua. Allah amepiga mifano ya watu wawili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a. Ila akhir alayat. Allah amepiga mfano wa watu wawili. Mtu mmoja aliyemtambua Allah vizuri sana, ikawa kila jambo lake analifanya liwe ni katika mema yenye kubaki akhera. Mtu wa pili alikuwa yeye ameona dunia ndio amefika. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wapigie mfano wa watu wawili, Mtume, watu hawa duniani, wapigie mfano wa watu hawa wawili waliopita hawa. Tulimpa mmoja mashamba mawili makubwa sana, mashamba yamejaa mizabibu makubwa, mashamba mpaka akaita jannatain. Janna ni pepo, yani mashamba yake kama vile umeingia peponi. Tumempa mashamba mawili mazuri makubwa yamejaa mizabibu, tumezungushia huko mwisho kabisa wigo wake mitende imezunguka ili kuzuia upepo mkali, na bado ni mazao yake makubwa. Na tukajalia katikati ya mashamba hayo mawili kuna mazao mengine mengi ya aina mbalimbali. Kati ya shamba mpaka shamba kuna eka kadhaa za mazao mbalimbali, kila kitu amepanda humo ndani. Allah akasema mashamba haya yalikuwa yakitoa mazao yake bila ya kupunja hata kidogo kwa huyu mtu. Na tuliweka katika katikati ya mashamba haya mawili chemchemu iliyotengeneza mto mzuri unapita katika mashamba haya. Mtu huyu Allah anasema wakana lahu thamaru, na alikuwa na mali nyingine, ana matunda ya aina mbalimbali mengine zaidi ya mazao, manake ana mali nyingine. Basi mtu huyu kwa kuwa ni mtu wa dunia sana, siku moja akamchukua rafiki yake, twende ukatembelee shamba langu wewe, umekaa kaa tu mjini hapa, huna lolote, uelewi chochote. Alipompeleka shambani, si kwa maana ya kumuonyesha neema za Allah kufurahia tu, alikwenda kwa maana ya kujidai. Akaanza mazungumzo, anamwambia unaonaje nilivyokuzidi mali? Tazama mali na nimekuzidi na watoto, tena nina na watu mimi nikipiga kelele tu wanakuja mara moja. Wewe una nini wewe? Nikaa kaa umezubazubaa tu. Tena akamwambia unaliona ile shamba hili? Haya mashamba unaona? Mimi sidhani kama kuna kitu nguvu yoyote ya kuweza kuyaharibu. Sidhani kama kuna nguvu yoyote ya kuharibu mashamba haya. Haya ni mashamba kwa kweli, nimegharamia, hayaharibiki haya. Allah anasema akaingia kwenye mashamba yake, akiingia kwa kibri, ameidhulumu nafsi yake kwa kibri na ushirikina wa kujitegemea na kumsahau Allah.
Akasema wala sidhani hata hicho kiama chenyewe kama kipo, na kama kitatokea kipo, basi mimi nina uhakika nikirudi kwa bwana wangu. Anakubali kwamba Mungu yupo, lakini kuna ushirikina na Allah ndicho anachokikataa hicho. Allah watu wanamkubali kuwa yupo, lakini anakataa ushirikina. Hapo ushirikina uliopo ni nini? Mimi nina uwezo, hiyo ndio ushirikina wenyewe. Akasema na hata nikirudishwa kwa bwana wangu, mimi ninaamini kwamba nitapata mageuzi mazuri kushinda haya. Rafiki yake akamwambia, hivi unamkufuru bwana wako aliyekupa neema zote hizi? Amekuumba kwa mchanga, kisha akakuumba kwa tone la maji, kisha akakufanya mtu una vitu kama hivi ulivyoingia shambani, unamkufuru? Anambia achana nayo wewe, nini bwana unanizingua? Basi akamwambia, mimi naamini kwamba Allah ndiyo bwana wangu na ndiyo mwenye uwezo kwangu na kwako, wala siwezi kumshirikisha Allah na chochote. Alafu akamzindua akamwambia, lau kama ungeingia kwenye shamba lako ungesema masha Allah la quwwata illa billah. Ungeingia kwenye shamba lako ukasema hivi ni vitu ambavyo Allah amenikadiria, amenipendelea tu, hakuna nguvu ila kwa Allah. Huoni kama lingekuwa ni bora kuliko hivi ulivyojiona kwamba ni nguvu zako? Bwana akamwambia, in tarani ana aqalla minka mala wa walada, kama wewe unaniona mimi nina mali kidogo na watoto kidogo, wewe ndio umezidi. Fa asa rabbi an yutiani khairan min jannati, huenda bwana wangu akanipa kilicho bora kuliko shamba lako. Wa yursila alaiha husbana min as-samai, na hilo shamba lako unalojivunia akaliletea kizaazaa kutoka juu mbinguni. Kizaazaa yani jambo ambalo la ajabu halieleweki. Akaliletea adhabu, akaliletea adhabu kutoka mbinguni. Fatusbiha sa'idan zalaqa, likabakia shamba lako ni ardhi ya kuteleza tu. Au yusbiha mauha ghaura, au Mungu anaweza akazuia maji haya yanayotoka yenyewe chemchemu yakawa yako chini kabisa. Falan tastatia lahu talaba, wala hutoweza tena kuyafikia maji hayo. Acha kiburi, hizi ni nguvu za Allah alizokuneemesha, usifanye hivyo, rudi kwa Allah. Bwana anamwambia bwana, maneno yamekuwa mengi, dua la kuku hilo alimpatii mwewe bwana, twende zetu bwana, twende, toka, twende. Wakatoka shambani mwao wakaondoka zao, hatujui nini kilichotokea pale, wameondoka, lakini kilichotokea kimerekodiwa. Allah atujalie kwenye kusikia na kufuata yale. Barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ana bi sunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyokataza. Ndugu zangu, hii shakhsia ya pili hii, mtu aliyemjua Allah alipewa nasaha ambazo ndizo, lakini tunaambiwa huwa la kufa halina rubani, yani sikio la kufa huwa halina dawa. Yule bwana badala ya kupewa nasaha akatubu pale pale, akamwambia tuondoke bwana, twende zetu. Basi wakaondoka. Walipoondoka, lakini Allah yuko hai, Alhayyul Qayyum Arraqib katika majina yake, yuko hai daima, anasimamia mambo yake na anakagua. Akaturekodia yale ambayo Allah aliyafanya, anatuambia maneno haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa uhita bithamarihi, yakazungukwa mazao yake. Ile adhabu imezungumzwa, yakazungukwa mazao yake yote, mali yake ikazungukwa na adhabu ya Allah. Maana yake ni kwamba amekuja shamba na ameshafika hiyo asubuhi, wamekuja anakuta shamba lake lilikwisha zungukwa usiku. Limezungukwa na nini? Na adhabu ya Allah. Namna gani? Allah anajua. Alipofika akalikuta shamba mpaka anaona ni kweli ndio mashamba yako haya au sio? Allah anasema fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, akabaki anapiga viganja vyake chini na juu kutokana na gharama alizoziingiza kwenye shamba lake. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, imekuwa ni vichanja vichanja vya mizabibu vipo juu ya miti, hamna kitu chochote. Mitende imepigwa na radi, imepigwa na upepo, imepigwa, kila kitu kimeondoka, hamna kitu, kimezungukwa. Wayaqulu, na mtu huyu akawa anasema ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, laiti nisingemshirikisha bwana wangu kumshirikisha na yote. Amejua sasa kama alimshirikisha. Alimshirikisha Allah na nini? Na nguvu zake. Alimshirikisha Allah na watu walionao, anasema mimi nikiita mtu anakuja. Alimshirikisha Allah na watoto wake, alimshirikisha Allah na mali yake kwamba ana uwezo. Akakumbuka kwamba laiti nisingemshirikisha Allah na yeyote. Allah anasema walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, wala hakukuwepo mtu yeyote, hakukuwepo na kikundi chochote cha kumnusuru zaidi ya Allah. Wama kana muntasira, wala hakuwa yeye mwenyewe pia ni mwenye kuweza kujinusuru. Yaani ndugu zangu, sisi tulivyo tumeazimwa azimwa, na hivi tulivyoazimwa Allah anatuzindua tuvitumie vizuri kwa ajili ya akhera. Halafu kwa bahati nzuri Kila tukivitumia vizuri kwa ajili ya akhera, yale matunda ya dunia yanakuja yenyewe. Ni vibaya tu kwamba lengo lako ukiwa unatumia kwa dunia, maana utapata sifa mara moja haraka. Zinatul hayati dunia, ndio Allah alivyozungumza. Mali zinatul hayati dunia, na vitu vyote ni mapambo kwa ajili ya mtihani. Lakini yakitumika vizuri haya, sifa zipo na akhera kumebaki baqiyatu salihat. Kwa tutumie kwa jina ya Allah, kwa sifa za Allah, kumwabudu Allah kwa kumwogopa na kumwabudu Allah kwa kumpenda kwa neema zake. Tukifanya hivyo
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.